Ushawaiajiri mfanyikazi kwa biashara ndogo ndogo, unaona wewe unashindwa mpaka na kulipa rent, lakini yeye anakaa maisha fiti mpaka anavaa Timberland, kiatu ya 5000, ni kama anakufulisha. As in inafika place mpaka ameanza tu madharau. Leo nataka niguzaguze about wicked workers, wale watu wanaweza kupea depression karibu ujiue. Na ninataka tu create awareness guys pamoja. Leo naguzaguza wafanyikazi wote nikiwaambia wale watu shetani anawangoja kwa gate ya hell. Welcome to my YouTube channel Esther Migwi. Mimi ni msema ukweli, sitakangi kukua hypocrite. Tunaanza na wafanyikazi wa nyumba. Kuna wale wasichana 10% house help unawaleta kwa nyumba, lakini wako na hidden agenda. Kuna mtu amekuja kwako, maybe anaona kuna venye anaweza pindua hiyo serikali, maybe abaki huko. Na ninataka leo tuwajue one by one. Ukiwahi ona msichana wa kazi amekuja kwako within miezi 3 ameanza kucopy your dress code, hapo ni red flag, huyo ako na hidden agenda, especially panties. Unanunua panty hata kama ni ya 500, unastukia anaenda anatafuta kama hiyo tu ile cheap. Kuna mwingine aliniambia msichana wake wa kazi alienda, bibi ananunua panty ya 350, alienda akanunua ya 700 ya Turkey. Ndio I think ni kama competition. Kuna wale watu wanakuanga na hidden agenda na si wote, nimesema 10%. Ukiwa iona msichana kukiwa na shida kwa nyumba, ama wewe hauko na bwana hayuko, lakini bwana ndiye anapigiwa kukiwa na issue, huyo ni mtu ako na hidden agenda. The more watu wanazoeana, the more watu hupepetana. Kama tiaro chafu, ngoja usikie hiyo ni insecurity. Hapana, nimesema 10%. Kuna zile vitu unaangalianga hivi unaona ingine. Msichana wa kazi umemwambia apike mkimo ya spinach, unastukia ametamak, ameenda mbali kutafuta mboga za kahurura, na unamuuliza hii ni spinach kweli uliweka kwa mkimo? Hapana, baba nani hapendi mkimo ya spinach, anapenda kahurura. Alijuaje? Mtu mwenye anataka kuuliza bwanako leo tunapika nini, hiyo ni red flag. Huyu ni mtu anaweza pindua serikali. Nataka tu niwacreatie awareness, wacheni niwaambie. Mwingine aliniambia msichana wake wa kazi alikuwa anasikiza bwanake akisusu. Umetoka tu hivi unapata bwanako ako kwa choo na susu, alafu msichana wa kazi amesikiza akifanya fanya hivi. Huyu ni mtu mwenye anataka kusikia uzito. Nikiwaambia ukweli mnasema ni insecurity. Hiyo ni fact. Nimesema 10%. Twende nalo. Wengine wanatakanga wakuchunguze kama una flirt. Wacheni niwaambie. Unajua kuna wale wanawake uko na msichana wa kazi na mnazoeana mpaka unamwambia secret zako. Mpaka ukichokozwa unamwambia my dear friend, huyu atakuja kuambia bwanako, na unajua vitu zingine hata una exaggerate na ni uongo. Usiwahi zoeana na msichana wa kazi akujue in and out, ajue your weakness. Guys, na hii ni serious. Msichana wa kazi hata asijue mambo ya bedroom yako, kwa sababu kuna zile tu ujinga unafanya, ama maybe kuna carelessness uko nayo bado ataitumia kukuattack ama kukuaibisha. Tutoke hapo. Wafanyikazi wengine, mtu umeajiriwa kazi ya mutura, unavaa Timberland, bosi wako ameshindwa mpaka na kulipa nyumba. Fanyeni research, shetani anaongoza kwa gate ya hell. Mwingine umeajiriwa kwa grocery, unajua grocery huwezi count. Na wacheni niwaambie, kama uko na kazi unajua huwezi fanya hesabu vizuri, wachana kuajiri kama si family member wako ama mtoto wako ama bwana ama bibi. Wachana nayo kwa sababu hao watu wanaibanga bila sympathy. Nyanya huwezi count. Unastukia grocery imefika place uende unaenda kwa soko kukopa nyanya. Hao watu huiba bila, unajua sasa watu wanalipa na till, lakini ile cash anapewa, unajua kukosangi cash yote anaweka kwa mfuko. Shetani anaongoza kwa gate ya hell, na naona unapata watu wengine laana hawatawahi tajirika juu mtu alianza kuiba kutoka kitambo. The moment unaiba mpaka bosi wako anakosa pesa ya rent, hiyo ni laana. Hakuna place, hakuna marupurupu, lakini hii wizi mingi si poa. Imba yenye unajua huyu mtu hawezi kosa kwenda soko, especially place kama ni kwa mutura. Mutura ukiiba 150 ama 200 ikienda sana iko poa. Kuna mwingine aliniambia, Esther, niko karibu kufunga nyumba juu ya huyu, sipati profit, sijui ni kama vitu zimepanda. Namuuliza, ai, na ulikuwa unanunua tu vile? But ni kama wanapima kidogo. Ai, nikamwambia fanya hivi, futa mfanyikazi. Aliniambia, Esther, nilikuwa napata 600, sasa napata 3000. Huyu fala alikuwa analipwa 500 per day na anaiba hizo pesa zote. Unaona kuna ile wizi hata shetani anakuangalia anaona una akili. As in shetani anaona umekuwa mbaya mpaka kumliko. To create awareness, usiimbe sana. Kuna wizi ingine mbaya zaidi. Unaiba mpaka unaona bosi wako anafuliza ndio akulipe. Na bado unaitisha mshahara. Juu aliniambia, na huyu kijana ameniibia sana. Hiyo miezi yote. Mimi na struggle hata niko na arrears ya kulipa rent.
Na tangu ajiri mfanyikazi mwingine ana shida. Nawaambia shetani anaongoza kwa geti ya hell. Kama ati ingine ya roho chafu ni wale watu wameajiriwa kwa kampuni. Mtu ni receptionist, lakini ikifika saa 10 kama ni ofisi wanafungaga, hawezi shika simu. Ai, mi siwezi shika, kwani nalipwa na overtime? Work for benefits. As long as at the end of the month unataka hiyo salary, work for benefit. Chukua hiyo simu, communicate na customer. Si ati mi siwezi shika simu, hii si masaa ya kazi. Hiyo ni kuwa na roho chafu na Mungu hawezi kuinua. Fanya kazi kama ni yako. Eh? Na si receptionist peke yao, hata wafanyikazi wengine unastukia hata kama mtu ni kama manager, ka supervisor, lakini ikifika saa 10 akawezi shika simu ya kazi. Work for benefit ndio Mungu akubariki na kazi yako. The moment umeajiriwa kwa kampuni unafanya ni kama kazi ni yako, at least Mungu anaweza kubariki upandishwe cheo ama uweke hata kampuni yako. Baraka zinatokanga wapi? Ni kutenda wema. Wacheni niwaambie, lakini roho chafu, wafanyikazi wengine ni wenye wanachunguza waone ile income unapata. Wacheni niwaambie, anaangalia hivyo income, anachukua customer anahama nao. Nakwambia hiyo ni laana unatafutia watoto wako. Fanya research na msikie, shetani anaongoja kwa geti ya hell. Unaajiri ka mtu, tuseme hata kama ni ka delivery, kana make sure kamechukua customer wote, kanaenda na wao. Hakuna biashara utawahi weka inoge. Mtu mzuri, hata kama mtu amekufunza biashara, usiende na customer wake. Wakikupigia waambie endeni mnunue hapo kwa boss. Simple, unless wafike place wa insist ni wewe wanataka uwauzie. Hapo uko na blessing. Kama tia roho chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Watu wengine nataka niguzaguze, kama unauza gas na umeajiri jamaa ama msichana, mtu wote umeajiri tu wa kazi, watu wa gas kimewaramba sana. Unastukia umeajiri ka kijana, maybe unaenda kufanya kazi hesabu hapo after 4 days. Hizi 4 days maybe ameuza mitungi kama 50. Nakwambia anachukuanga mitungi 20, wanaweka kwa gunia, wanatuma mtu wa pikipiki, wanaenda wana refill. So we ukikuja ukidhani mitungi utapata 50, unapata ameuza 30, 20 profit ameweka kwa mfuko. As in wewe unakula kuliko mwenyewe. Uko sure hauna laana. You can imagine mtu amechukua mitungi 20, ametuma watu wa boda, wanaenda wanaweka hapo. Na hakuna kama mtu kanakwambia, ushawahi realize kuna watu wako na roho chafu? As in kuna mtu anafanya biashara hapo, anafanya, anaona venye mfanyikazi wako anafanya, lakini hawezi kwambia kama tia roho chafu. Hebu imagine mtu amechukua mitungi, wewe unakuja unapata ngai, kazi imeenda chini, wewe una shida hapo, ni wewe unalipa rent, unalipa hii nyang'au na bado inakuimbia. Shetani anawangoja kwa gate ya hell. Hakuna place kuna marupurupu, hakuna marupurupu, na kila mtu anapenda marupurupu. Lakini kama umeajiriwa kuuza gas, mtungi hata moja si uongeze kachwani juu. Ukipelekea customer si umuongezee kachwani juu. Hiyo ni understandable. Juu ukiuza mitungi 10 na umeongeza kachwani na bosi wako hajaenda hasara, at least uko na blessing juu hiyo ni biashara fiti umechapa. Unaambia customer 950 kama mnauza 900. Ah, hiyo ni biashara legit. Na akikataa kununua, usikubali huyo customer aende kwingine just because of your greed. Wacheni to create awareness. Hii wizi imekuwa too much. Usikubali bosi wako asote, anakulipa, analipa nyumba, analipa bills. Hiyo ni kuwa wicked. Hakuna amani utapata ama hakuna biashara utaweka uendelee. Kuna wale watu wazuri. Kuna jamaa niliona ameajiriwa kazi, akafika place akaambia bosi wake, nataka hizi namba zote za hao customers uchukue. Mimi nataka niweke kazi na ninaweka mbali na hapa, lakini nataka Mungu anipee customers wangu, sitaki kwenda na wao. Huyo jamaa saa hii amebarikiwa mpaka ako na lori ngapi? Tenda wema, uende zako, hiyo wema itakufuata. Mungu, Bible inasemanga Mungu ni mtu wa kusamehea, lakini unaona wale watu guilt, hata wai waacha wakiwa unpunished. Ni vizuri kukua tu wise, kuwa wise, fanya biashara fiti. Kama ni marupurupu, usiimbe mwenye duka ama mwenye biashara asote. Eh? Na kama wewe uko kwa kampuni, shika simu. Hii mambo ya kusema saa 10 ikifika siwezi shika simu, fanya kazi kama ni yako. Mimi ni Esther Migwe, napenda ku create awareness. Kama uko na experience na wafanyikazi from hell, niandikie hapo kwa comment, tuongee. We just need a very healthy conversation kwa sababu watu wamekapitia, especially watu wa biashara. Kuna wafanyikazi wengine wanakupea depression mpaka unastukia unaongea kwa barabara peke yako kama jini. We just need to create awareness, na kama wewe unajua ulifanya mtu akafunga duka ama akafunga minimart, kuna video niliwatolea mambo ya supermarket. Kuna ka supermarket nishawaienda walai kameibiwa. Eh? So kuna jamaa tulikuwa tunajuana na yeye hapo, nikamuuliza, kwani kale ka supermarket ulikuwa unafanya kazi kaliisha? Aliniambia, ah, huyo unajua bibi yake alikuwa na roho chafu, tulikuwa tunaiba. Ai, tulimuimba proper. Namuuliza mlikuwa mnaimba aje? Ai, kila siku tulikuwa tunatoka mtu na dhao na watu ni sita.
Hebu imagine ngiri 6 per day. Na unajua profit ya unga ni 10 bob. Shetani anawangoja kwa gate ya hell. Na alikuwa anacheka, anafurahia venye walikuwa wanaiba. So I just need to create awareness. Be wise. Fanya biashara legit. Kama ni kubargain, bargain na customer, hiyo umeongezea juni yako, hiyo si mbaya, as long as boss wako haendi hasara. Thank you very much guys for your support. Mimi ni Esther Migwi, napenda kuongea reality, mimi si hypocrite. Thank you very much guys. Subscribe to my YouTube channel na ninawapenda sana. Bye.